Sasa tumekuja Tanga tukiwa kwenye ziara yetu ya chama ambayo imepewa jina la No Reforms No Election. Tulianza ziara hii mwezi wa tatu, tukaenda mikoa ya kanda ya Nyasa ambayo tulienda Sumbawanga, tukaenda Njombe, Iringa na Mbeya. Tulipotoka mikoa ya kanda ya Nyasa tukaenda kusini ambako historia walikuwa nasema Chadema haipo. Tukaanzia Lindi, tukashughulika nao vibaya sana, na mikutano ilikuwa na nyomi ya kutisha. Timu mbili, moja inaongozwa na mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Tundu Lissu na moja naiongoza mimi. Tukaenda Mtwara. Tulipofika Ruvuma, uvumilivu ukawashinda, wakamkamata Mheshimiwa Tundu Lissu, wakampa kesi ya uongo ya uhaini, treason case, trumped up charges. Hukumu ya kesi ya uhaini ni kunyongwa mpaka kufa. Rais Samia aliyemkamata Freeman Mbowe akampa kesi ya uongo ya ugaidi, kama walivyokamatwa mashehe mbalimbali wakapewa kesi za uongo za ugaidi, akamweka Mbowe miezi 8, alafu akashindwa kumhukumu, akamwachia. Maisha duniani hapa, Mungu peke yake ndiye anatupangia siku za kuishi. Haiwezekani unashikilia uhuru wa mtu hata kwa siku moja, kwa sababu wewe sio Mungu, huwezi kumwongezea hii siku uliyoiharibu hata kwa siku moja. Akamwachia Mbowe. Leo amemkamata Lissu, akampa kesi ya uhaini ya uongo, yuko ndani. Huu ni mwezi wa pili sasa. Akategemea tutarudi ofisini Chadema makao makuu tuende kulia. Tulipokutana kwenye kikao, nikaambia hawa wamemkamata jemedari na kiongozi wetu ili kondoo watawanyike. Sasa kwa uangalizi wangu hakuna kutawanyika hapa, tunawashughulikia. Tukagawa timu mbili. Katibu mkuu alikuwa kwenye timu ya chini kwa chini ya mafunzo. Nikamwambia katibu mkuu, ongoza timu moja na mimi naingia timu moja. Tukaanza nao kanda ya Ziwa, tukawagonga mikoa ya Mwanza, Kagera na Geita, tukamaliza. Tukaingia mkoa wa Mara, Simiyu na Shinyanga, tukamaliza. Tumeanza kanda ya kaskazini, wakafunga ruzuku ya chama na kuondoa viongozi wetu madarakani hapo. Kwa hiyo na huu moto utaisha. Sasa unasema oh, Heche jiangalie, mara watakukamata, mara watakuua. Mimi naishi kama mtu aliyekwisha kufa siku nyingi sana. Niko hapa tu kwa ajili ya kazi ya kubadilisha nchi hii. Kwa hiyo hakuna kitu kitakachoturudisha nyuma. Na kwa nini tunazungumza kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi? Uchaguzi una mahusiano gani na maisha yako mtu wa Tanga? Hilo ni muhimu sana mkalielewa, kwa sababu nchi hii inaongozwa kwa propaganda na maneno ya kijinga mengi yasiyokuwa na msingi kuliko mambo ya msingi. Ukisikiliza redio nchi hii, ukasikia redio na TV zinazomzungumza huyu mama, unaweza ukafikiri nchi hii ni New York Marekani, na unaweza ukafikiri hakuna mtu ana tatizo kwenye nchi hii. Uongo kweli? Yaani ukisikia mama na upiga mwingi, mama sio amefanya nini, mtu akikohoa tunamshukuru mama, tumekohoa vizuri. Uongo kweli? Tumepita Korogwe, mabango ya huyu mama ni mengi kuliko mabango ya biashara. Uongo kweli? Yaani nchi gani hii? Vijana hawana ajira, badala uweke mabango ya kuchagiza kazi, biashara, unaweka picha ya rais.
Mnakula picha ya rais nyie? Mabango ya mama, hatukudai, ujinga wa hali ya juu sana. Sasa tunazungumza kwa sababu uchaguzi ni maisha yako. Hii hapa ni katiba, na mimi nitazungumza kwa kutumia katiba yetu. Katiba yetu ibara ya 8 inasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. B, lengo kuu la serikali, sio lengo tu, lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. Hiyo ni katiba inasema hivyo, ibara ya 8b. C, serikali itawajibika kwa wananchi. Ibara ya 9 kifungu I, tasoma kifungu kimoja tu, kwamba matumizi ya utajiri wa taifa yatatilia mkazo maendeleo ya wananchi na hasa zaidi yakielekezwa kwenye jitihada za kuondosha ujinga, maradhi na umaskini. Matumizi ya utajiri wa nchi yetu yatatilia mkazo maendeleo ya wananchi, hasa kuondoa umaskini, ujinga na maradhi. Hiyo ni katiba hii. Sasa watu wa Tanga, na nataka mnisikilize kwa makini. Katiba yetu ibara ya 8 imesema wewe mwananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yote ya nchi hii. Maana yake ni nini? Ili muelewe, kwa sababu ndio maana uchaguzi unaibiwa. Nyie mnasema huwa haunihusu, na CCM wanakuja wanawaongezeni ujinga, propaganda. Wamekuja hapa wanazungumza tu kuhusu uchaguzi, mbona hawazungumzi kuhusu maji? Mbona hawazungumzi kuhusu barabara? Kwa sababu uchaguzi wana uchu wa madaraka. Kwamba CCM inatuita sisi tuna uchu wa madaraka. Yaani yenyewe imekaa madarakani miaka 63 haina uchu wa madaraka. Sisi ambao hatujawahi kuingia ndio tuna uchu wa madaraka. Hiyo ni kweli shewa? Yaani sisi hatujawahi kuingia hata mwaka mmoja, wanasema tuna uchu. Wao waliokaa miaka 63 hawana uchu, si ndio? Sasa ungejua umuhimu wa uchaguzi, ungepigana kwenye uchaguzi kama inavyoibiwa kuku wako unavyoweza kupigana, au kama mtu akiiba bodaboda wako utakapopigana. Sasa uchaguzi, ndugu zangu, katiba inasema wewe ndio msingi wa mamlaka. Badala ya wewe, watu wote wa Tanga hapa, watu wote wa Dar es Salaam, watu wote wa Tarime, watu wote wa Iringa, twende bungeni kujiwakilisha. Tunateua mtu mmoja kwa niaba yetu aende bungeni. Ndio maana hiki kifungu, ili akatusemee yale ambayo wewe ungeweza kusema, ili akazungumze yale ambayo wewe ungeweza kuzungumza. Hatuna dawa hospitali, aseme kama vile wewe ungesema. Ndio maana ya kifungu hicho. Badala ya sisi wote kuwa marais, kuwa mawaziri, kutakuwa na chaos. Tunateua mtu mmoja, tunamkaimisha mamlaka kwa muda kwa niaba yetu. Ndio maana ya kifungu hiki. Badala ya mimi na wewe kwenda halmashauri, tunateua mtu mmoja aende kwa niaba yetu. Na huyo mtu katiba inampa maelekezo kwamba lengo kuu itakuwa ni ustawi wa kwako. Tukisema ustawi maana yake nini mzee wangu? Ulale pazuri, utibiwe vizuri, upate maji kwenye nyumba yako, upate umeme, upate hifadhi ya jamii. Ndiyo maana ya ustawi, uishi vizuri. Katiba inamwelekeza yule ambaye imemwelekeza kwenye ibara ya 8A kwamba lengo kuu la kwake itakuwa ni ustawi wako. Sasa leo tuko Tanga, tuko nchi ya Tanga, mkoa wa Tanga. Tanga ina ukubwa wa kilomita za mraba 26,776. 26,776.
Nchi ya Rwanda kwa Kagame ina ukubwa wa kilomita za mraba 26,366. Maana yake nini? Kwamba mkoa wa Tanga ni mkubwa kuliko nchi ya Rwanda. Rwanda ina watu milioni 13. Tanga ina watu milioni 2.6. Nchi ya Gambia, wangapi mmewahi kuisikia nchi ya Gambia? Wote hapa, si ndio? Gambia ina ukubwa wa kilomita za mraba 11. Tanga ina ukubwa wa kilomita za mraba 26,000. Maana hiyo Gambia inaingia Tanga mara mbili na kubaki change. Tunaelewana vizuri? Sasa ndugu zangu, katiba yetu inatuelekeza kwamba utajiri wa nchi yetu utakuwa ni kwa ajili ya kutuondolea umaskini, ujinga na maradhi. Na katiba imesema kwa makusudi utajiri, kwa sababu inajua sisi ni tajiri. Nchi hii ina ukubwa wa kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ukiziunganisha kwa pamoja zina kilomita za mraba 890,000. Sisi pekee yetu tumewambia 900 na ngapi? 45. Tunaelewana vizuri? Kwa sisi ni wakubwa kuliko nchi zote hizo ukiziunganisha kwa pamoja. Ni nchi pekee duniani yenye madini yanaitwa Tanzanite, haipatikani kwingine kokote isipokuwa Tanzania. Ni nchi ambayo ina mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani, mlima Kilimanjaro. Ni nchi ambayo ina ziwa pana kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Victoria. Ni nchi ambayo ina ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Tanganyika. Mbuga zetu za wanyama, Serengeti, Ngorongoro, Ruaha, Katavi, Saadani, Mkomazi, ukiziunganisha kwa pamoja zina ukubwa kuliko nchi ya Uganda na Rwanda kwa kuzikombaini pamoja. Ni nchi ambayo ukianzia ukanda wetu wa ziwa, ukianzia Tarime unakutana na dhahabu. Nenda Geita dhahabu, nenda Musoma dhahabu, nenda Kahama dhahabu, nenda Nzega dhahabu, nenda Singida ni dhahabu, nenda Chunya Mbeya dhahabu, nenda Ruangwa kule kwa Waziri Mkuu ni dhahabu. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi kwenye dunia hii. Ukienda kule Kagera Kabanga unakutana na madini yanayoitwa nickel na cobalt, madini yanayotumika kutengeneza injini za ndege na betri za simu, yanatoka kwetu hapa Tanzania, yanakwenda kutengeneza vitu hivi. Ni nchi ambayo ina gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Ni nchi ambayo ina bandari, ina mlango wa bahari. Bahari yetu ina urefu wa kilomita 1600 kutoka Mtwara mpaka Tanga na nautical maili 200 kuingia ndani. Tuna almasi, tuna chuma, tuna makaa ya mawe, tuna kila kitu. Kwa nini watu wetu ni maskini? Mwalimu Nyerere alisema hivi, ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu, watu tunao milioni 63. Inahitaji ardhi, ardhi tunayo kilomita za mraba 945,000. Na nikizungumza kuhusu ardhi, nazungumza kuhusu maji, nazungumza kuhusu mbuga, nazungumza kuhusu madini, nazungumza kuhusu almasi. Hivyo vyote vinaitwa ardhi kwa pamoja. Nchi iendelee inahitaji watu, inahitaji ardhi, inahitaji siasa safi na uongozi bora. Kama watu tunao, ardhi tunayo, nini kinakosekana? Tunakosa siasa safi na uongozi bora, vimetufanya kuwa maskini. Fikiria hivi, Tanga hii ilijengwa na Mwalimu, ilikuwa sehemu ya viwanda. Ukienda kwenye miji kama Guangzhou China, ukienda kwenye miji kama Shanghai China, ni miji ambayo iko pembezoni mwa bahari kama nyie, lakini ni miji ya viwanda. Tanga ilikuwa ni mji wa viwanda. Uongo kweli? Tanga imejengwa na viwanda. Tanga leo ilipaswa kuwa sehemu maalum duniani yenye maendeleo makubwa kuliko sehemu nyingine yoyote. Tanga ina bandari, Ameijenga mkoloni. Tanga ilikuwa na reli kwa ajili ya kusafirisha mizigo ya kanda yote ya kaskazini. Mizigo yote inayotua kwenye poti ya Tanga ilipaswa kuchukuliwa na reli ambayo ilikuwepo imejengwa na wakoloni. Mizigo yote iliyokuwa inatoka kwenye viwanda vya mkonge ilipaswa ishuke kwenye bandari yenu, inaondoka kwenda Ulaya au inaondoka kwenda China kutafuta hela na kuzirudisha ndani ya nchi yetu. Tuanze na viwanda vya mkonge. Viko wapi? Zao la mkonge limekufa. Uongo kweli? Je, mkonge umeisha matumizi? Mkonge utaisha matumizi siku ambayo tutaacha kubeba viazi kwenye magunia, siku ambayo tutaacha kubeba korosho kwenye magunia, siku ambayo tutaacha kuwa na mazulia kwenye nyumba, siku ambayo magari ya kifahari yataacha kutembea duniani, kwa sababu ukiona gari la kifahari, ukiona Marco Polo, viti vyake vinatengenezwa na mkonge, fiber ya mkonge. Ukiona Mercedes Benz, ukiona gari zote za kifahari, Range Rovers, viti vyake vinatengenezwa kwa fiber ya mkonge. Tulikuwa na viwanda hapa. Juzi nilikuwa Lindi na Mtwara. Watu wa Lindi walikuwa na mashamba 17 ya mkonge. Uongo kweli? Watu wa Mtwara walikuwa na mashamba ya mkonge. Wakilima korosho, wakivuna korosho, wanapakia kwenye magunia yametengenezwa na mkonge wetu wa Tanga au wa Lindi na Mtwara, wanaipeleka Ulaya huko inakouzwa. Leo viwanda vyote vya mkonge vimekufa. Nchi hii tunaagiza magunia kutoka nje ya nchi ya bilioni 74 kwa mwaka. 74 billion shillings tunaagiza magunia. Maana yake ni nini, watu wa Tanga? Maana yake ni kwamba leo gunia linalobeba viazi kutoka shambani linachukua pesa hapa linazipeleka Ulaya, India, I mean, tunaagiza magunia kutoka India na Pakistan. Yaani mtu akiwa Mtwara akitaka kubeba korosho yake, pesa inatoka Mtwara na Njirinji inakwenda India kutengeneza ajira. Kama tungekuwa na watu wenye akili, Tanga hapa kungekuwa na viwanda vya magunia. Mkonge unalimwa hapa. Ina maana mkonge ukilimwa pale, ukichakatwa, unaingia kwenye kiwanda cha kutengeneza magunia. Mtu wa Mtwara akitaka kununua gunia, pesa inatoka Mtwara inaingia kwenye kiwanda cha Tanga cha gunia. Hicho kiwanda kinakuajiri wewe mzee. Ukipata pesa unajenga nyumba, unamwajiri huyu kijana fundi. Huyu akipata pesa ananunua mboga kwa mama anayeuza mboga. Mama anaagiza bodaboda mletee mboga nyingine. Bodaboda ananunua mafuta kwenye kituo cha mafuta. Mwenye mafuta anamwajiri mlinzi. Pesa inazunguka mikononi mwake. Leo pesa inatoka Tanzania inakwenda kuagiza magunia India. Tuna uongozi hapa? Tuna uongozi hapa? Alafu mtu anakuja anakuambia nichague mimi wa dini yako. Dini inahusiana nini na uchumi wetu? Tanga, mnanielewa? Mnaelewa ninachosema? Tuna ugomvi na CCM kwa sababu ya mismanagement ya uchumi wa nchi yetu. Kulikuwa na kiwanda cha Foma hapa, uongo kweli? Kilikuwa kinatengeneza sabuni, uongo kweli? Kilimwajiri nani? Wazee wenu hapa, uongo kweli? Si watu wamejenga kwa kiwanda cha Foma? Si watu wamesomesha watoto wao kwa kiwanda cha Foma? Leo sabuni tunaagiza Makwi, unakwenda kwenye duka unakuta sabuni ya unga ya Makwi kutoka Uarabuni. Tuna nchi hapa? Unatengenezaje ajira kwa watu wako? Tulikuwa na viwanda vya Amboni Plastic. Nasema uongo? Viliwaajiri nani? Leo tunaagiza plastiki kutoka nje. Tulikuwa na kiwanda cha chuma Tanga, uongo kweli? Kiliwaajiri nani? Watu wa Tanga, kiwandani pekee ndiko anakoajiriwa mtu mwenye elimu kubwa na yule asiyekuwa na elimu. Kiwandani ataajiriwa injinia wa mitambo, kiwandani ataajiriwa technician wa kuendesha mitambo, kiwandani atakuwepo mama ntilie wa kuwauzia hawa chakula, kiwandani atakuwepo mbeba mizigo anayepakia kwenye lori, kiwandani atakuwepo dereva wa lori. Kiwanda peke yake ndio kinatengeneza ajira kwa kila mtu, kuanzia mwenye elimu mpaka asiyekuwa na elimu. Unapoua viwanda, maana yake Maisha ya watu. Nchi gani duniani ambayo imeendelea inayoagiza mpaka njiti za kutolea nyama kwenye meno nje ya nchi yao? Nchi gani hiyo? Kwamba tunakusanya fedha kijijini kwetu Kemakorere zinakwenda kuagiza njiti China. Utatengenezaje ajira kwa watu wako? Mwalimu Nyerere alitengeneza viwanda vya General Tyres Arusha vya kutengeneza matairi ya magari. Uongo kweli? Wazee si mko hapa? Mimi nimezaliwa, babangu ana Land Rover, ananunua matairi ya General Tyres. Maana yake pesa izunguke miongoni mwetu. Leo hatuna kiwanda hata cha kutengeneza tairi ya bodaboda. Tairi ya bodaboda ikiisha hapa Tangamano au ikiisha kule kijijini kwa kina, tulienda sehemu inaitwa Gonja Maore, au ikiisha kule Moshi TPC bodaboda, pesa inatoka TPC inakwenda China kutengeneza ajira China. Kiwanda cha General Tyres kimekufa. Utatengenezaje uchumi? Principle ya uchumi ni rahisi. Kama huwezi kuwa na basic industry, huwezi kutengeneza uchumi. Maana yake pesa zote unazokusanya unazisafirisha nje ya nchi yako kuagiza vitu usivyokuwa navyo. Tungekuwa ni nchi ambayo tunaagiza kitu tusichokuwa na uwezo nacho tu, magari, si nini, tunaagiza pamba ya hospitalini ya kuvutia kidonda, tunaagiza kiberiti. Kiberiti. Tulikuwa na viwanda vya Kibo Matches. Leo unaenda kwenye duka unakutana na kiberiti cha Kasuku kutoka Mombasa, Kenya. Tuna nchi hapa. Utatengenezaje uchumi wako? Tunaongozwa na watu wasiokuwa na akili na wanataka kututisha tunyamaze. Sisi tumekataa. Nyie Tanga mnasemaje? Nyie Tanga mnasemaje? Tunyamazie uhuni huu? Sisi tumekataa. Sisi tumekataa. Wana victimize chama chetu sio kwa sababu kina makosa, kwa sababu kinawafungua macho. Mwaka 2017 mimi nilikuwa bungeni wakati bwawa la Mwalimu Nyerere linaanza kujengwa. Nendeni kwenye YouTube muangalie. Na mimi niliwahi kumwambia Waziri Mpango, msijisifie kwamba serikali yenu ni serikali ya wanyonge. Tuambie mmekuta wanyonge milioni ngapi na kwa miaka yenu mmepunguza wanyonge milioni ngapi? Kwa sababu unyonge sio sifa. Kila mtu anastahili kuishi vizuri. Wewe kweli unastahili kuendesha gari kama yangu? Kwani wewe umeumbwaje? Au unaniona mimi ni special? Unastahili kukaa pazuri, na nchi yetu ina uwezo wa kutufanya tukae pazuri wote, kwa sababu tuna mali za kufanya hivi. Mwaka 2017 nikamwambia Rais Magufuli, unahitaji kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, litahitaji chuma. Nilikuwa waziri kivuli wa nishati na madini, na kwa sababu sisi tuna chuma pale Ludewa, tuna mlima wa chuma. Maeneo mengine Mungu aliweka unachimba chini, sisi alituwekea mlima kabisa. Ludewa, Njombe, mlima unaitwa Liganga, na pembeni yake Mungu akatupa makaa ya mawe ya kuyeyushia hicho chuma. Nchi nyingine amezipa chuma akazinyima makaa ya mawe. Ndio maana unaona makaa yanapita hata kwenye bandari hapa yanaondoka. Mnayaona hamuyaoni? Sio kama bandari yenu inatumika kusafirisha makaa. Kuna migari mikubwa inaitwa Hurias inapita na makaa ya mawe inapeleka bandari ya Mtwara na Dar es Salaam, wanapeleka India. India wana chuma, hawana makaa, lakini wao ndio wanatuuzia chuma. Sisi tuna chuma, tena mlima, sio cha kuchimba chini, cha kutumia miaka 100 approximately. Alafu tuna makaa ya mawe ya kuyeyushia hicho chuma. Alafu Mungu alivyotupenda na mchanga wa kusafishia chuma akatuwekea pale Iringa. Kwa hiyo hakuna kitu tunachoagiza nje. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, kama unahitaji kujenga uchumi wa nchi yetu, lazima uwe na tabia za bahari au ziwa. Ziwa likipokea maji haliyaruhusu kutoka, linakaa nayo kwa muda mrefu. Ndio uchumi unavyojenga. Ukiwa kama mto unatumika kama conduit, hata mvua ikinyesha ikajaa hivi, baada ya muda yanaisha, kwa sababu yanaishia baharini. Kwa hiyo uwe na tabia ya bahari. Jenga kwanza kiwanda chako cha chuma. Kile kiwanda kilikuwa kinaigharimu serikali ya Tanzania dola za Kimarekani bilioni 3, trilioni 7.8. Unajenga kiwanda chako.
Unakitumia miaka 100. Alafu kinaajiri vijana wako 60,000. Hao ni direct employee, yani waajiri ya moja kwa moja. Hatujazungumza wale tunaohitaji kwa Kiingereza subcontractors, sio nini wale suppliers. Huyu atasupply karatasi, huyu atasupply nyama, huyu atasupply si nini, huyu atakuwa na subcontract. Hatujazungumzia wale wa ajira ya moja kwa moja 60,000 wangeajiriwa pale. Mind you, tangu uhuru mpaka leo serikali hii imeajiri watu 520,000 tu. Yaani hicho kiwanda peke yake kilikuwa kinaenda kuajiri 10% ya ajira zote ambazo serikali imetoa toka uhuru mpaka leo. Hiyo ni aspect moja, ajira. Lakini kama angemaliza kujenga kile kiwanda, alafu anaingia mkataba na Arab Contractors ya kujenga bwawa. Na sisi tuna sheria inaitwa local content, kwamba kama kuna kitu kinapatikana ndani ya nchi hakiruhusiwi kuagizwa nje ya nchi, utanunua cha ndani ya nchi. Kwa hiyo angefanyaje? Unampa Arab Contractors, nijengee bwawa. Huku umeshajenga kiwanda chako. Bwawa shilingi ngapi? Trilioni 5. Hizi hapa. Chuma chote unanunua hapa. Kwa hiyo unampa pesa kwa mkono huu, unazirudisha ndani ya nchi kwa mkono huu. CCM hawakutusikiliza kama ambavyo hawasikilizi mawazo mazuri siku zote. Mwaka jana peke yake wameagiza chuma kutoka nje ya nchi cha dola za Kimarekani bilioni 1.2, trilioni 3 mwaka huu. Mwaka juzi hivyo hivyo, mwaka mwingine. Kwa miaka mitatu wameagiza chuma nje ya nchi cha trilioni 10. Yaani ulikuwa na uwezo wa kujenga kiwanda chako cha trilioni 7.8, uchimbe chuma wauzie Kenya, wauzie Uganda, wauzie Ethiopia, uuze mpaka Afrika Kusini. Ukakataa, unaagiza chuma cha trilioni 10 kwa miaka mitatu. Alafu watu wako hawana ajira. Na unawaambia ni tatizo la kidunia. Hilo ni tatizo la dunia au tatizo la ujinga wa viongozi? Tukisema hivi tunakosea nini? Wewe unayejiita mwana CCM, haya maneno yanakuwaza nini? Basi hauna akili. Tunaongozwa na watu wanaotaka, wanakuambia Mungu ndiye anayepanga. Ni kweli Mungu ndiye anayepanga, ndio maana hakutupeleka jangwani, akatuleta kwenye nchi ambayo ina dhahabu namba 3 duniani, kwa sababu alipanga tuishi vizuri. Angetaka tuishi vibaya, angetuweka sehemu mbaya, si ndio aliamua? Inakuwaje watu wa Tanga? Sisi tuna bandari ambayo Mwalimu aliikuta kwa wakoloni wameiacha. Tanga ilikuwa ni bandari iliyojengwa na wakoloni. Uongo kweli? Dar es Salaam ilijengwa na wakoloni, Mwalimu akaiendeleza, Mwinyi akaiendeleza, Mkapa akaiendeleza, Kikwete akaja akaiendeleza, akawapa tiksi rafiki zake, lakini Watanzania wakawa wanaendesha, partly serikali inaiendesha. Magufuli akaja, sisi tulitofautiana sana na Magufuli, na nyinyi mnajua, kwa ujinga wa kuteka watu, kuua watu, tulitofautiana naye sana kwa kupiga watu risasi, tuligoma. Lakini kwenye jambo linaloitwa kulinda rasilimali za nchi, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, alikopi jambo la Chadema. Na mnakumbuka alizungumza kuhusu bandari ya Bagamoyo, alisema ni kichaa pekee anayeweza kumpa mtu bandari yake kwa miaka 100. Wachina walikuwa wanataka waijenge, waiendeshe miaka 100. Leo ameingia huyu mama, amewapa Waarabu wa Dubai bandari mpaka kiama. Waarabu wa Dubai, Dubai ni jangwa ndugu zangu wa Tanga. Mwaka 61 walikuwa 70,000 wanatembea jangwani, miguu peku, wanaokota dates tende jangwani. Leo wako milioni 3. Sisi tuna chuo kikuu mwaka 63 tuko milioni 63, kwamba sisi watu milioni 63 tunazaa mandorota tupu, hatuwezi kuendesha bandari, tuwape Waarabu. Tuna nchi hapa, nchi imejaa Waarabu, wa China na wazungu wanachukua mali zetu, sisi tunabaki maskini. Tukisema haya tunakosea nini? Kosa letu ni nini? Tunataka uchumi wetu urudi mikononi mwa watu wetu. Inawezekana. It can be done. Inakuwaje nchi ndogo kama Singapore inatuzidi uchumi sisi?
Per capita income ya mtu wa Singapore ni dola 64,000. Singapore haina chochote. Singapore ina bandari. Per capita income dola 64,000, milioni 190 kwa mwaka ndio kipato cha mtu wa Singapore. Kwenye nchi ya asali na maziwa, tukisema leo Mungu anarudi, kiingilio kwenda mbinguni shilingi 20,000, wengi mtaenda motoni hapa. Uongo kweli? Uongo kweli? Nchi gani hii? Kwa nini mnafurahia umaskini? Umaskini wa kutengeneza. Viwanda vinauawa, mnaona. Hata hilo mnahitaji Heche awaambie kwamba tumekosa uongozi, ndio maana viwanda vinakufa. Nchi gani? Wasukuma wanalima pamba, wanazalisha pamba, wanauza shilingi 1,150. Pamba hiyo hiyo inakwenda India 1,150 kwa kilo. Ikienda India inarudi kamefungwa gramu 25 hospitali, tunanunua shilingi 10,000. Akili matope. Leo watu wa Tanga, Muheza, mnalima machungwa namba moja duniani. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa vijana, nikawa board member wa International Young Democratic Union, nimezunguka dunia nzima. Machungwa namba moja kwenye dunia hii ni machungwa mnayotoa nyie Muheza, mnayotoa Korogwe, mnayotoa Tanga, ndio machungwa namba moja. Kachungwa kana ngozi ndogo, kanaitwa organic, kana maji mengi na utamu mwingi. Leo ukienda ile michungwa mikubwa ile inayozalishwa ya GMO haina mbegu, michungwa ya nini? Ya maabara, ambao watu wakinywa maji yake wanapata kansa na madude kama hayo. Machungwa yenu ni machungwa yanayotoa vitamini kuliko yote. Leo unakujaje kwenye nchi hii unakutana na maduka yanauza juisi za Ceres za Afrika Kusini, wakati machungwa ya watu wa Muheza yanaoza. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Kwamba unafungulia redio rais wa nchi mwaka mmoja, ripoti ya CAG inasema serikali imefanya matumizi yasiyokuwa na tija. Maana yake ripoti ya CAG imetumia tafsida, baada ya kusema naenda msalani ikasema naenda wapi? Yaani matumizi yasiyokuwa na tija,
Bilioni 571.
CAG angeweza kusema wamefanya matumizi ya kijinga, goli la mama, si wasanii wa mama, wachekeshaji wa mama,
kiduku cha mama, kila kitu mama. Pesa ya nchi, pesa ya mkulima, pesa ya mtu wa Tanga. Nchi inachezewa. Kuwajengeeni kiwanda cha bilioni 3 ili upate sehemu ya kuuza
machungwa yako, ili na wewe uplani kwamba nikiwa na machungwa kilo 20, inyeshe mvua inyeshe jua, nitayauza 100,000. Hakuna chungwa litatupwa kama
West, kwa sababu yote yatapata sehemu ya kusindikwa. Inashindikana nini? Tunahitaji tubadilishe maisha yetu, tuwe serious na maisha ya uchaguzi. Ndio maana tumesema uchaguzi ni muhimu. Mabadiliko ni kwa ajili ya vijana na watu maskini, youths and proletariat. Mabadiliko sio kwa Azam, mabadiliko sio kwa Mohamed Dewji anayopewa mashamba yenu bure na anayakopea na hayaendelezi. Mabadiliko ni kwa ajili yako. Ukibadilisha nchi unahitaji,
hutapoteza chochote. Unahitaji kiongozi atakaye kufanya ujenge nyumba. Azam hahitaji mabadiliko, wewe unahitaji mabadiliko. Azam akipiga chafya anatibiwa Ulaya, wewe unaenda Bongo ambako hakuna madawa. Wewe
unahitaji mabadiliko.
Piganieni mabadiliko. Tunahitaji uchaguzi ambao hata Chadema ikiahidi uongo, wananchi muwe na nguvu ya kuipiga chini na kuweka watu wengine. Ndicho tunachokipigania. Hatujaja hapa sisi kutaka sisi tubaki madarakani kama kupe. Tunataka mfumo utakaowezesha kura yako kuwa counted. Ndicho tunachopigania. Kosa letu ni nini hapa? Tumekosa nini?
Mimi nilikuwa kwenye timu iliyoenda Ikulu. Rais akasema mimi ni Muislamu, sihitaji dhuluma, sitaki watu watekwe
katika utawala wangu. Tarehe 20 2022 tukiwa na John Mnyika na Freeman Mbowe, anatuahidi kwamba hahitaji mtu atekwe katika utawala wake, hahitaji dhuluma kwenye uchaguzi.
mwezi wa 5
Unasoma katiba yetu ibara ya 14, kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata hifadhi ya jamii kutoka kwa nchi hii. Watu wanatekwa. Dini gani inaruhusu watu kutekwa?
Kwa nini watu wanapotea? Kama mtu anakosa, kwa nini asikamatwe awekwe gerezani, familia yake ijue baba yetu anakosa, tuwe tunaenda kumtembelea gerezani? Kwa nini watu wanapotea? Ali Mohamed Kibao
amekamatwa kwenye basi, ametolewa macho, amemwagiwa asidi, mauaji ya kikatili, alafu rais anasimama, amiri jeshi mkuu anasema kifo ni kifo tu. Nchi gani? Nani anajua kama Ali Mohamed Kibao angezaa mtoto avumbue dawa ya kansa iokoe dunia hii? Ndege tunayotumia ni uvumbuzi wa mtu mmoja, gari tunayotumia ni mawazo ya mtu mmoja. Ndio maana binadamu halinganishi na kitu chochote.
Ndio maana wale tunaojua thamani ya binadamu tunapinga ukatili popote, kwa sababu mtu mmoja anaweza akazaliwa akatengeneza dawa ya ukimwi ikaokoa dunia nzima. Inakuwaje nchi hii chama cha Mwalimu Nyerere kilichopeleka watu kupigana Zimbabwe, kilichowasaidia wapigania uhuru wa Afrika Kusini,
leo kinakingia kifua watekaji?
Mwenyekiti wa vijana, rais wa nchi
Gwajima anapinga utekaji, rais anasema huyu asipitishwe. Maana yake nini? Maana yake rais anakingia kifua hayo mambo. Nchi gani? Tukisema hayo wanasema sisi ni wabaya. Ubaya wetu ni nini? Kosa letu ni nini? Tunataka mabadiliko. Tumekuja kwenu Tanga
kuomba tuunge mkono tubadilishe hali hii. Inawezekana. Inawezekana.
Tunaweza
kuirudisha Tanga kwenye glory days. Tunaweza kujenga viwanda vyetu. Tunaweza wote kuishi vizuri. Inawezekana. Nchi hii ni ya kwetu. Tusikubali. Simameni imara. Tuungeni mkono. Mkisikia wanafunga ruzuku, hawafungi ruzuku kwa sababu tuna makosa.
Hawataki kutuua kwa sababu tuna makosa. Wanataka tunyamaze, tuwe complicit
kwenye ubaya. Mtume Muhammad anasema ukiona jambo baya ufanye nini shehe? Uzuie,
liondoe. Kwa nini Mtume anasema hivi? Hataki uwe sehemu ya ubaya. Mungu hataki tuwe sehemu ya ubaya. Ukishindwa kuzuia fanya
nini? Chukia. Amesema hata ukishindwa kukemea uchukie basi, onyesha kwamba mimi sio sehemu
ya ubaya. Chukieni uovu.
Isiletewe mambo ya watu wanaohongwa. Uovu ni uovu, hata kama unatendwa na nani, uovu ni uovu. Sikubaliani na hiyo hali. Tuungeni mkono. Leo hii kila sehemu tunayoenda, hata viwanja tuwezi kupewa vya
mikutano. Tumekosa nini sisi? Wanataka
tunyamaze. Wamemweka Lissu ndani, wanataka kutusilence. Tunatembea kwenye nyuzi ya kamba, maisha yetu yako kwenye thread wakati wote. Tukifika tunasema tunamshukuru Mungu, tukiamka tunasema tunamshukuru Mungu. Kwa nini? Tukiamua kujiunga nao, kesho watatupa uwaziri. Kia Mungu nawaambia. Nikinyanyua simu hii nikamwambia mama, wewe umeteuliwa na Mungu, hakuna mwingine kama wewe.
Ni kiasi cha kuwa chawa tu, kesho tutakaa pazuri,
Tutaishi kwa amani.
Tumekataa kwa sababu nchi hii
Tumetengwa. Lissu alipigwa risasi 16. Familia yake haikutaka hata arudi Tanzania, amerudi kwa sababu anawapenda. Mtieni moyo, msimkatishe.
Kiungeni mkono chama anachokiongoza. Serikali dhalimu hii inayounda vyama vikaragosi ili kushindana na hoja hizi, vyama ambavyo havitaki kushughulika na sisi vinataka kushughulika na Chadema. Unashughulika na sisi kwa lipi? Sisi tumesema tunahitaji uchaguzi huru ambao Chadema watasimama hapa, Lissu asimame hapa na huyu mama
Simame hapa, imwagwe sera, wananchi mpige dakika 90, tuone nani anakubalika. Ndicho tunachopigania.
Inawezekanaje watu wa Tanga, inawezekanaje mechi ya Simba na Yanga refari awe Haji Manara? Inawezekanaje hiyo mechi? Inawezekana? Inawezekana?
Yaani mtu atachezewa faulu katikati ya uwanja, yeye atapeleka kwenye penalty box. Uongo kweli? Au mzee wa Yanga, wewe unaweza kukubali
Ahmed Ally ashike kibendera kwenye mechi yenu, anamwambia mshambuliaji wa Simba, wewe baki huko, kwa hakuna offside hapa, goli lote ni goli. Leo Omari Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM, ni mjumbe kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na nyewe mnatuambia twende kwenye uchaguzi huu? Chadema tumekataa.
Yeye mnasemaje? Tanga, nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje?
Wangapi wanatunga mkono, wanaunga mkono, wanaunga mkono? Nyosha mkono. Waandishi pandeni hapa, waandishi pandeni hapa. Tanga, nyosha mkono bila kushusha. Kule nyuma mko upande gani? Mko upande wa ukweli au wa uongo? Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha
mkono. Waandishi, pelekeni picha ya Tanga.
Tanga no reform! Haitoshi, Tanga no reform! No reform! Bila mabadiliko, bila mabadiliko. Ndio tunataka mabadiliko, tuingie kwenye uchaguzi. Mimi siogopi uchaguzi. Mimi nimekuwa mbunge, najua utamu wa ubunge. Tena hao waliotolewa humu au vikaragosi, wengine hawajawahi kushinda hata udiwani. Wanasema mimi na Mnyika tunaogopa uchaguzi. Mimi nimekuwa mbunge, Mnyika amekuwa mbunge miaka 10. Niogopeni uchaguzi? Nimekuwa diwani nikiwa mwanafunzi chuo kikuu. Nimekuwa mbunge na miaka kabla wakule wanasema hata sijaota
majengo, tayari niko bungeni. Na nyewe mnajua sikuwa mbunge fara. Uongo kweli? Nilikuwa napiga winga ya kulia, Mnyika anapiga mshambuliaji, Sugu anapiga dimba kubwa. Uongo kweli? Hebu fikiria wangeleta hoja zao za kitoto za bandari ambapo kingechafuka mle ndani. Wewe fikiria. Leo uwanja wa ndege wa Kia ameujenga Mwalimu Nyerere, mtalii akitua dola 55, akiondoka dola 55. Nao hatuwezi kuendesha, tumewakabidhi Omani. Tuna nchi hapa, tuna nchi hapa,
Tunapinga hiyo kitu.
Tumekuja na form zinaitwa petition. Hizi hapa watu wamezunguka nazo huko. Hakikisha kila mtu ana saini kwenye hii form. Tunahitaji saini milioni 15 tuzipeleke Umoja wa Mataifa kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kumwambia Watanzania hawataki wizi wa uchaguzi. Hakikisha umesaini hapa.
Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri?
Tanga, tubadilishe nchi hii, tuirudishe kwenye glory days. Make Tanzania great again. Tunaweza. Sawa sawa, ndugu zangu. Umaskini mlionao ni wa kutengeneza. Tuungeni mkono, tuchangieni,
kwa sababu sasa hivi hatuna ruzuku, ili mambo haya yaende mbele zaidi. Tunaelewana ndugu zangu? DJ, DJ, gonga one love, na wananchi tunataka mje hapa
kutoa tone form.